Yes, mambo vipi?
Fresh inakuwaje boss?
Mbona mmepooza kama mjapata ushindi vile?
Hatujapoza. Tumefurahi ila sasa hivi imekuwa kawaida sana. Unajua Yanga ni timu ambayo inakupa tunachokipenda yani.
Yeah.
Sio kama tumepoza, hii ni hali yetu ya kawaida sasa hivi.
Mliondoka jana na leo mnalegea. Gusa, mliondoka juzi na leo mnalegea, gusa achia.
Twende kwa Dube. Gusa achia, twende kwao.
Mmeenda mmegonga mtu goli 4 Dodoma, analala.
Naam. Ndio. Ndio.
Siri kubwa ya ushindi, Prince Dube anaendelea kung'aa.
Naam.
Ehe, siri kubwa ya ushindi ni nini?
Prince Dube sasa hivi ametengezewa mfumo wa kwake binafsi, au wengine wanasherehesha tu. Yaani timu mzima sasa hizi tunasema tunafunga, lakini Dube lazima apate goli. Na ndio maana kuna mfumo unaitwa gusa achia mpe Dube. Huo ni mfumo mpya, mfumo mpya unaitwa gusa achia mpe Dube.
Aziz Ki anarudi taratibu.
Aziz Ki alikuwa tu mapumziko kwa muda, ila saizi kila siku zinavyozidi, yani anazidi kufanya kitu. Kila siku zinavyozidi anazidi kufanya kitu.
Hatimaye sasa mmelegea Mzinga, wakali wa Mzinga kutokea Dodoma.
Ndio.
Ehe, mnaambiaje sasa mashabiki wenzenu, mmerudi sasa. Mechi inayofuata, kituo kinachofuata na
kituo kinachofuata kwa sisi
mnacheza na Fountain Gate.
Tunacheza Fountain Gate. Fountain Gate ni timu ndogo kwetu sisi. Tunaheshimu kama ni timu ambayo inashiriki ligi kuu, lakini matokeo ya pointi 3 sisi ndio tunahitaji zaidi kuliko hata wao. Na tutaenda kwa focus moja tu, kuhitaji pointi 3, lengo yule ambaye yupo juu pale kidogo tumshushe ili wenyewe tukae juu, kwa sababu wao wenzetu ushindi wao ni wa kuungaunga, sio ule ushindi wa kusema tunaenda uwanjani tunataka pointi kwa njia ya kupambana. Ni njia tu ambazo za panya ndio anapata matokeo, lakini kwa hali ya kawaida wenzetu wale kidogo ni tatizo.
Shukrani sana na hongereni sana.
Asante sana.